Shoprite.
Vijana wa bodaboda, tutafuata maelekezo ya mchungaji. Tutafuata maelekezo ya mchungaji, usifanye lolote bila maelekezo ya mchungaji. Wekeni chini, tusikilizane vijana. Haya, shusheni, shusheni. Wapo washushe. Wapo washushe, shusheni. Sikiliza, weka wapeni, wapokee. Wape. Wapeni. Tukae basi pembeni. Baada ya kushusha, hebu tukae pembeni. Tunaomba. Natosha, natosha.
Vunje. Tutamkumbuka kwa mazuri na mabaya aliyotufanyia.
Au hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, ni siku nyingine tena tukiwa maeneo ya Sekei, Arumeru mkoani Arusha kushiriki mazishi ya kijana Amani Laizer ambaye yeye alikuwa ni dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda, alipata ajali kutokana na kugongwa siku kadhaa zilizopita, na siku ya leo pamoja na rafiki zake hawa ambao wao wanajiita wadudu ngaa wameshiriki pamoja katika safari yake ya mwisho. Imezoeleka kwamba maeneo ya huku vijana hawa wakiwa wanashiriki katika mazishi huwa kunatokea vurugu. Kwa hiyo asubuhi, wakati maandalizi ya kumpumzisha kijana Amani, taarifa zilipelekwa polisi na gari zikapanda huku kwa ajili ya kudhibiti uvunjifu wowote wa amani. Imezoeleka pia vijana hawa wakiwa wanashiriki katika matukio haya ili kuonyesha upendo kwa yule wanayemzika, huwa wanaacha kutumia vifaa vingine, wanatumia mikono yao kwa ajili ya kufukia mwili makaburini kwa heshima. Na hata Amani inaelezwa kwamba naye aliwahi kufanya hivyo wakati yuko hai, kuwazika wenzake kwa namna hiyo. Siku ya leo cha tofauti tu ni kwamba katika msiba huu chakula hakijapikwa nyumbani, kilipikwa kanisani, wakihofia kwamba labda kingepikwa nyumbani wadudu ngaa wangetoroka na
Tukitoroka na masufuria.
Mimi yenyewe nimeshindwa kula.
masufuria.
Aishuki diko.
Good, good, good.
Tunapewa kabla tujamzika mbajo.
Habari njema ni kwamba kilichotokea ni kwamba hawa rafiki zake wamegoma kula kile chakula, lakini wameshiriki mazishi kwa kumzika ndugu yao bila vurugu zozote na wakifuata maelekezo ya kanisa.
Lazima.
Wameendeleza desturi yao tu ya kuzika kwa kutumia mikono, wengine wametumia miguu ili tu kumsitiri rafiki yao. Tuko nao hapa ambapo pia wame
Kwa majina mimi naitwa Noise Korea, alafu wenyewe mimi ni kwamba ni mbajo wangu. Ni kwamba mimi nilikuwaga nasikilizaga naye Gaza. Yaani kwa Gaza ni ghetto. Mimi nilikuwaga nasikilizaga naye ghetto kwangu kabisa, ni hata ukienda Gaza kwangu ukicheki mapigo yenyewe. Yaani ukifungua tu hivi mlango, ni kwamba unakutana na mazaga yake, kiatu nini nini kila ki. Sawa bana. Kwa hiyo mimi yani nimekuja kumzika nyoyo chali yangu, sione kwamba nimechafuka hivi ni gani. Mimi nimechafuka kwa sababu wenyewe ni mbajo langu ambao namuelewa kwenye harakati na yana ni ile ndio ilivyo tu. Asemi nitamkumbuka kwa sababu wenyewe alikuwa ni mkazi wangu wenyewe mbaya kabisa. Alikuwa ni mwanaharakati wangu, mimi namkubali kwenye show na mimi ananikubali kwenye show.
Yaani show ni kwamba ni kazi tu kazi. Mimi namkubali kwenye kazi na yeye ananikubali kwenye kazi. Ni kwamba ni mbajo langu yani huyu.
Yaani mbajo ndo nini?
Yaani mbajo ni kwamba ni msilangu wa damu.
Okay. Na sababu ya kifo chake ni nini?
Sababu ya kifo chake nyewe jomba langu mimi nikiangalia nyewe ni kwamba ni mchizi wangu ambao nimeachana naye masaa kidogo iliyopita. Yaani nilikuwa naye saa 7 ya usiku huwezi amini. Alafu dakika za kuhesabu naambiwa mzela amevuta. Yaani kwamba nyewe ilikuwa ni fezia kweli yenyewe.
Ni ajali au kuumwa?
Ni ajali tu, ni ajali za rodi rodi, yani mselani amemjaza yani pasipo ni kweli. Mselani yani mjomba amemjazia na ndinga yani. Yaani ilikuwa ni kweli.
Yaani kumjazia na ndinga ndo nini?
Yaani kwamba ni amemletea ndinga yani amemgonga alafu yeye hajataka kuelewa akaendelea kumburuza yani. Kwamba mimi yenyewe inaniuma ni chule tu ninao hapa hivi.
Yaani shule ndo nini?
Yaani chule ni kwamba ni mauchule ambao ni kwamba ni chali yangu ambao nikimkumbuka ni bloody. Nimegusana show mingi ambao ni kwamba mimi inaniweka yani yenyewe mimi nikae nikimuwaza tu.
Yaani ukisema show nyingi unamaanisha nini?
Yaani show mingi ni kwamba ni mimi nikisema show mingi, yaani kwamba ni chali wangu ambao mimi show zangu anaelewa ni yani siri zangu anaelewa na mimi naelewa za kwa sababu ni chule tu.
Kwa nini mkazika na mikono?
Kuzika na mikono tu ndio kitu ambacho kwa sababu wenyewe ni chalia ni kwamba naye alikuwa ni mwanaharakati kama hivi.
Kuzika mtu kwa mikono inamaanisha nini?
Kuzika na mikono ni kwamba tu ni kwamba kama mtu unamkubali yenyewe ndio kwamba ndio hivyo yani.
Tunaona leo wamewadhibiti kwamba chakula kimeliwa kanisani. Hili
Chakula ni kwamba yenyewe amefanya mapema lakini mimi huwezi amini sijabonya hata. Mimi sijabonya kwa jina la Mungu.
kwa nini sasa hujabonya?
Sijabonya kwa sababu wenyewe nikiangalia yenyewe ananipa diko alafu sasa wewe nimetoka kumpimia mselangu. Yaani kwamba ni mbaya tu.
Kwa hiyo sasa msela mtamkumbukaje nyinyi washikaji?
Msela mimi kama mimi nyewe nitamkumbuka kwa mambo mingi mbaya.
Kama
Yaani mimi nikikwambia mwenyewe jomba langu, yaani mimi msela nimekutana naye kwenye show mingi, alafu sio tu kwenye show, ni harakati. Alafu mimi ananikubali mimi ni mdudu wake wa kazi. Na mimi namkubali ni chali wangu wa kazi. Yaani nyowe ukicheke nyowe muona ile pale rara yangu wenyewe.
rara ndo nini?
Rara ni bike. Ile pale bike yangu ukicheke nyowe picha mni gani kwamba ni hawa hapa.
Na jamaa anaonekana kazikwa na watu wengi, alikuwa anaishije na watu?
Che. Jamaa amezikwa na watu mbaya wangi maana nyowe alikuwa nyowe ni mkora yani.
Kora ndo nini?
Yaani mkora maana ni kwani yani anaishi na wadudu vizuri yani.
Wadudu ndo nini?
Wadudu maana ni masela zake.
Kwa hiyo ndo maana amezikwa na wadudu.
Ndio maana amezikwa na wadudu shazi yenyewe ni ukicheki yenyewe ni kwamba mimi yenyewe inaniuma lakini ni kwamba ni mbaya tu wenyewe. Ndio ilivyo tu jomba langu.
Kwa hiyo watu wa ghetto mtamkumbukaje watu wa ghetto?
Watu wa ghetto kama mimi yenyewe ukiangalia hata kwenye phone yangu, mimi yenyewe nilikuwa tuko naye tumekaa ghetto, niko na nyoka yangu mmoja hivi tunarusha ugali kubwa.
Kurusha ugali kubwa ndo nini?
Chi ugali kubwa yenyewe ni mbaya tu mbajo. Ilikuwa ni fezea hiyo siku yenyewe yani yenyewe. Ukiangalia. Hata ukicheki yenyewe kwenye ma smartphone nini yenyewe ni kwamba hapo ni mbajo ambao alikuwa ni hapo. Amekaa na chozi langu hapo, yeye amekaa hapo alafu amevua shati.
Chozi lako ndo nini?
Chozi langu yani kuna chali mmoja yuko pale bomani. Yaani kwamba ni chozi ambao alikuwa anamuele. Kwa hiyo tukawa tumemkatia kwa jina anaitwa Chozi. Yaani kwa ni mbaya tu yani nikifikiria ni chali wangu yani wa mambo mingi.
Na alikuwa anajishughulisha na nini chali yako?
Na ule chali yangu alikuwa anajishughulisha kwenye mambo ya rara.
Rara ndo nini?
Rara ni bike.
Alikuwa anaendesha na fanyaje?
Alikuwa anaendesha bike. Asi yani mimi nikimkumbuka. Kwa jina lake maarufu alikuwa anaitwa Mjukuu.
Kwa nini mjukuu?
Mjukuu kwa sababu wenyewe alikuwa ni mjukuu wa babu kwao ni mboga, alafu wenyewe ni kwamba ni mtoto ambao alikuwa amejikubali na wauni.
Kwa kulikuwa kuna uwezo hivi.
Kwao ni kwamba ni mambo safi, sema ndio hivyo tu. Alikuwa amejichanganya na wadudu ngaa.
Wadudu ngano nini?
Wadudu ni shazi, yani wadudu ni hivi, yani maneno machali zake wengi.
Ndo wadudu. Okay. Kwa hiyo jala msosi na kwa.
Asiacha tu yani. Yaani mimi yenyewe kama ni mimi, yani mimi kama mimi nimempimia hivi pale kwenye jeneza lake. Alafu sijala hadi kwani nimepewa diko nikashindwa kula. Kwa sababu nini nikiangalia nyumba je che. Napewaje diko alafu yenyewe ni kwamba ni mbajo ambao nimemzoea. Anakaa hapo kwenye bench na mimi niko.
Wanasema kwamba diko lingepikiwa nyumbani mngesepa nalo.
Diko ingekuwa yenyewe ni kule bomani yenyewe ningekuwa ni mambo safi kwa sababu wenyewe mdudu wenyewe alishaniambiaga.
Yaani kwamba wenyewe ukicheke nyoka ni mafamilia yenyewe sijui ni gani. Mimi nitazikwaga bomani lakini ndio hii. Sema ndio hivyo tu hajazikwa kwa sababu sasa hivi hamna wa kusemwa.
Jina naitwa Eliud Keche. Haya ndo madaftari mliokuwa mnayasoma. Mlikuwa mnaficha majibu. Mlikuwa mnaficha majibu, chekini sasa ndo hayo madaftari mnayasoma. Akapita akasepa zake. Wazee, rest in peace mjukuu. Uwaga siku zote bodaboda so hawanaga vurugu.
Heshima.
Logo ya Chali kweli yenyewe. Mimi naitwa Pacha au Pacharo Nation, Ndonga Nation. Bana.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya. Yaani mjukuu ni chali wetu. Tunamkumbuka, tusiongee sana, tumuombe tu kwa Mungu au vipi? Yaani imeisha. Yaani
Namkumbuka kwa yapi?
atamkumbuka kwa mengi mjomba. Kwanza amenitumia dala yenyewe kwenye simu sijaitoa kwanza yenyewe, nikiona message nakumbuka.
Ni mbaya.
Kwanza kofia yenyewe nikiona nakumbuka yenyewe.
Yenyewe
Yaani ndio hivyo tu, yaani tunamwombea kwa Mungu. Amsalimie tu mjomba ni maana alikuwa anamkubali kweli yenyewe. Ampe tu mahai huko yenyewe, ambie wadudu wanakuja. Kina Shedi, kina Roga, kina Chuzi, kina Pato. Wadudu wote, hadi kina Oje.
Kila oje yenyewe.
Wadudu wote.
Kama ni gani, ngoja mimi niende ngamrembe yenyewe nikaendelee kumrembea pale maelekezo yake yenyewe ni one two.
Kweli. Ni kweli, yani tunasikitika kweli.
Kwa sababu wenyewe alikuwa ni blood yangu yenyewe ni kwamba ni kweli hapo Gaza.
Imeisha hiyo mjomba wangu.
Hapo Gaza ni ugali kubwa, ugali nini? Ni hawa hapo. Kule Njoro yenyewe si wanatuelewa. Yaani kwa kwamba nyoka tuona tunakatisha yenyewe ni kwamba mimi nimebaki yani mwenyewe yani sielewi yani kwamba kinaona kule nakatisha mwenyewe anaona kama ni gani. Lakini mimi yule ni mdudua. Mimi geto kwangu mimi ukifungua hivi unakutana na makago yake.
Ule tu wakwenye leo wametuotea mbaya.
Kwa heshima kwa geto ilifungua kwanza. Wameotea.
Wametukalisha kwenda yani wametukalisha sana ni muda mrefu yani. Na tunakula hadi huko tunamkumbuka mdudu wetu wenyewe. Na tukikumbuka yenyewe tunachikwa na machuli ya kwenda. Ndio tulia yani. Yeye alikuwa ni mdudu wa kwenda.
Hapa nikitoe hapa nimelinganisha kati tukati.
Hii timu yenyewe ni hero amenifia hapo juzi kati hii kitilili. Huwezi amini.
Hii hapo. Mimi nakitoa kwa heshima mdhamini.
Itoe kwa
Vunje. Tutamkumbuka kwa mazuri na mabaya aliyotufanyia.
Aliyopiga
Ameshatufanyia mazuri mengi sana.
Hajaifanyaga mbaya.
Ni mazuri mjomba.
Hajaifanyaga mbaya huyo wenyewe.
Na sisi bado
Mshikaji wetu jina maarufu alikuwa anaitwa Mjukuu. Hilo ndio jina maarufu.
Kofia basi niga. Vua kofia vyange vuange basi. Wewe vua kofia basi. Ni mniga yetu huyu, vua kofia.
Ngoja jamani tuombe.
Haya, sala hiyo.
Mtakatifu mtakatifu kwa jina la Baba Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna wale tegemea kuona saa na wajaweza kuona. Kwa huruma na upendo umetusha Baba upendo.
Kwisha.
Basi Baba bariki tulio wetu tuliobakia sasa hivi ni katika jina la Yesu naomba kuamini.
Yao hapo ni wanti.
Amen.
Amen. Jomba hiyo ni kwisha.
Mchungaji anaomba gari ana
Kwa hapo chini kistaarabu.
Si nani?
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, niko na wadudu ngaa hapa.
Semaje? Ni watu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.